Kwa siku ya pili mfululizo, raia wa Zimbabwe bado hawajui hatima yao ya kisiasa, huku tetesi zikienea kuhusu jinsi na wakati ambapo Rais mkongwe Robert Mugabe ataacha hatamu za uongozi baada ya takriban miongo minne mamlakani katika taifa hilo la kusini mwa bara Afrika. Mugabe mwenye umri wa miaka 93 alizuiliwa kwenye nyumba yake siku ya Jumanne na kikosi cha jeshi ambalo lilichukua usukani wa nchi hiyo kwa ustadi wa aina yake. Taarifa za kuaminika zinasema kuwa rais huyo mkongwe zaidi duniani bado anakataa kujiuzulu na kuiachia mamlaka serikali ya mpito.
Zimbabwe should be a land of equal opportunities for all who call it home, not for few selected individuals or a group.
Duru za kuaminika pia zinaashiria kuwa makamu wa rais aliyeng'olewa mamlakani Emmerson Mnangagwa pamoja na kiongozi wa upinzani Morgan Tsvangirai tayari wamerudi nchini humo kutoka walikokimbilia ili kuhusika kwa shughuli za serikali mpya. Suala hili zima lilianza Jumatatu hii pale ambapo mkuu wa jeshi Jenerali Constantino Chiwenga alionya kuwa jeshi litaingilia kati endapo uhasama ulioshuhudiwa katika chama tawala cha ZANU-PF hautatatuliwa. Hadi kushikwa mateka katika boma lake lililoko katika mji mkuu wa Harare, Mugabe alikuwa ameashiria azma yake ya kuteua mkewe Grace Mugabe kuchukua mahala pa Mnangagwa. Jumuiya ya nchi za kusini mwa Afrika SADC inatarajiwa kuanza mkutano wa kutatua mzozo wa uongozi wa Zimbabwe wakati wowote kuanzia sasa. Majanga Michael, Citizen Nipashe.